Well, back at it again, guys. It is Woman Crush Wednesday on Wasafi TV. Now, I know some of y'all people still believe kwamba oh, mwanamke mpaka akiwezesha ndo anaweza and stuff like that. Lakini karne hii ya sasa, piga chini ya michongo cause hakuna mwanamke anayesubiriwa awe empowered na mtu yoyote right now. Ladies do big stuff kwa nguvu zao wenyewe, na kama bado najiuliza, ndio, we got queens ambao kwenye mziki wana maajabu makubwa sana. Watu kama Queen B, Beyonce, Bad Girl Riri, Yemi Alade, Tiwa Savage na kibongobongo, the one and only Vanessa Mdee. Well, on Woman Crush Wednesday today, straight out of Chugani to the world, ladies and gentlemen, give it up for Tanzania's finest, Cash Madama, V Money, V Pesa.
V money, they never see it.
Oh yeah, anaitwa Vanessa Mdee, amezaliwa June 7 mwaka 1988 Arusha, Tanzania. V ni multitasker, anataja kama mwanamke mwenye talents kibao. V ni mwanamuziki, ni mtunzi wa mashairi, actress pamoja na model, lakini vile vile ni mtangazaji wa television na radio. Career ya V ilianza kujengwa katika media mwaka 2007. Alikuwa ni mwanamke wa kwanza pekee from Tanzania kutangaza katika kituo kikubwa cha MTV Base kutoka United States of America. Mark on, Mark on. I mean, you know. V alifanya interviews na wasanii wakubwa duniani kama Ludacris, Trey Songz, Kelly Rowland, French Montana, Rick Ross na the late Mac Miller na wengine wengi, by the way. Back in Tanzania akawa main host wa mashindano ya Bongo Star Search BSS Season 7, mtangazaji wa kituo cha radio cha Choice FM, na huku akiendelea kuwa host pia wa mashindano ya Dume Challenge Season 1 and 2. V started her career in music back in 2012 baada ya kuwa signed na lebo ya B Hits Music, akawa included na wasanii kama Debbie, Gaz B, Babeshte chini ya producer the late Pancho Latino. Na hapa ndio tukamwona V for the very first time katika goma la Press Play kama rapper.
Long time coming, I've been out here running, call it part-time stunning, a good will hunting. Get out my business. Bitch, stop, that's all I be here.
Ebana, ndio sauti yake ikaonekana kuwagusa wasanii wakubwa kibao akiwemo AY na akamweka katika track yake ya Money. Ommy Dimpoz naye hakusita kudondoka naye katika lile goma la Me and You, na hapo sasa likawa tobo la Cash Madam, na ngoma hii ikawa hit song na ikafanya vizuri kiasi kwamba ilichaguliwa kuwa nyimbo bora ya mwaka na best collaboration ya mwaka 2013 katika tuzo za Kili Music Awards. So 2013 akaachia two tracks kama solo artist, Closer na Come Over. Closer akawa ni wimbo wenye mafanikio makubwa na kumtambulisha vyema Vanessa Mdee kama solo artist. More to it, Closer ukafanikiwa kuingia katika category nne tofauti kwenye Kilimanjaro Music Awards na Vanessa Mdee akafanikiwa kuinua tuzo mbili usiku huo, ikiwemo tuzo ya Best R&B na Song of the Year. Katika wiki ya kwanza tu ilipotoka ngoma ya Closer ilivunja rekodi ya kuwa downloaded mara 30,000 katika mtandao wa kusikilizia na kuuza mziki wa Boomplay, ikamfanya Vanessa Mdee kuwa msanii pekee kutoka East Africa kutengeneza rekodi hiyo. The track remained on the chart for over 13 good weeks and more.
Let me ask you a question. What would it take for me to get your attention? You're my kind of guy and I think you fly. Your shoe game alright, probably kick it for a while. I kinda like your style.
So basically, influence ya V Money ikazidi kuwa kubwa katika game ya Bongo Flava ndani na nje ya Tanzania. As of 2015 na 2016 ikawa ni miaka ya Card to Card. Aliachia tracks tatu, Never Ever, Niroge na Nobody But Me, aliyofanya na one of the best artists kutoka South Africa, KO.
Nobody but me, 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 nobody but me, me, nobody but me, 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 nobody but me, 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 nobody but me.
Baada ya tracks kibao kuendelea kutoka na kufanya vizuri kama Bounce, Bambino ambayo alikuwa amefanya Ricardo Banks na Kisela aliyekuwa amefanya na Peter wa P Square, 2018 V akaona so kesi wala so deni, akadondoka na album yake ya Money Mondays iliyokuwa release chini ya lebo yake ya Mdee Music. Album ikavunja rekodi ya historia ya mziki ndani ya East Africa kwa kuwa the number one most streamed album katika mitandao ya Boomplay. Kwa mara nyingine tena, give it up for Vanessa Mdee. V Money ameshafanya shows kubwa na kuperform na some big artists from all over the world kama Chris Brown, Wizkid Ayo from Nigeria katika tamasha kubwa lilofanyika Kenya, the Mombasa Rocks Festival back in 2016.
Mwaka huo huo 2016 aliperform live on stage on One Africa Music Festival mjini Houston, Marekani, akiwa na wasanii wakubwa on stage including legend tokea Nigeria 2 Baba ama Two Face, Banky W, P Square, Olamide, D'banj, Mr Flavour na Mafikizolo kutoka South Africa. As of 2018 aliperform katika tamasha la Essence Festival akiwa na A-list artists kutoka Marekani kama Timbaland, Nas, Mary J. Blige, Brandy, Missy Elliott, Mase na wengine kadha wa kadha. So 2018 was all about money moves. V alitokea katika jarida maarufu la Marekani Essence ambalo lilimfungulia deals za modeling na kupata mchongo wa kuwa ambassador wa clothing line kama Karl Kani pamoja na Fashion Nova za huko Marekani. I mean, you know. Karl Kani Clothing Line walikuwa wakifanya kazi na the legendary musician the late Tupac Shakur na wasanii wengine wengi wakubwa kutoka Marekani. Na Fashion Nova, they still trending, they still doing good girl with artists kama Kylie Jenner, Nicki Minaj, Teyana Taylor, Cardi B na Vanessa kutoka Bongo. V amekuwa msanii pekee wa kike toka Tanzania kuwa signed under Universal Music kutoka Germany, na albamu yake mpya ya The Expensive inayotegemewa kutoka mwaka huu 2019 itakuwa released under Universal Music, na management hiyo itafanya albamu hiyo kuwa distributed, yani kuuzwa dunia nzima. Wimbo uliotambulisha albamu ya The Expensive ni Moyo, ngoma ambayo mpaka sasa inafanya vizuri sana.
Moyo unanikosea, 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 moyo unanitocha.
Tuzo ambazo V ameshawahi kuwa nominated na kuzichukua ni Tanzania Music Awards, All Africa Music Awards, MTV Africa Music Awards, Nigeria Entertainment Awards, Kora Awards na Afrima, ambazo mwaka huu amekuwa nominated tena kwenye category ya Best Female Artist. So don't forget to vote for your girl. Not only is she Cash Madam or the Queen, but Vanessa Mdee pia ni founder wa record label ya Mdee Music. Ameshasign wasanii wawili mpaka sasa, akiwepo mdogo wake Marin Mdee aka Mimi Mars na rapper Brian Simba. Eyo, so V bana hajapenda mafanikio yake kula peke yake. Amerudisha fadhila kwa mashabiki zake kwa kuanzisha Udada Foundation akishirikiana na dada zake Mimi Mars na Nancy Hebron. Udada Foundation inatoa misaada mashuleni na kuhamasisha watoto hususan wa jinsia ya kike kutimiza malengo yao. Isn't she goals? So yes, Woman Crush Wednesday goes to the one and only Vanessa Mdee. I mean, what's not there to love about this woman? Thank you so much for tuning in to Wasafi TV. I am Calypso, hostess with the mostest. You know me, cuz.